Hii ni Mtoro TV.
Ndo mimi nilisema siku ya kwanza tulipoanza kuelezea faida za surati Yusuf, nikasema wallahi, lau kila serikali wataketi wawasomeshe watu hii surati Yusuf, kila kiongozi atajua jukumu lake ni lipi, atakiwa afanye nini na atakiwa asimamie namna gani, na yule ambaye kwamba yeye hawezi kusimamia itakiwavyo atajielewa kwamba mimi mipaka yangu ni hapa na hapa siwezi kufika. Ij'alni ala khazaini al-ardh, mimi nipe usimamiaji wa stores, wa maghala ya ardhi, wa makulima, kinachotoka chochote kwenye ardhi, kinachofaidisha chochote cha katika ardhi, ni mito, nijue namna ya kuisimamia maji yataweza kupelekwa vipi, maji yataweza kufaidisha watu kiasi gani na kwa njia gani na kwa namna gani. Leo sisi tuna maji na hatuna maji. Sababu mimi sijui namna gani niweze niwasambazie watu maji. Lakini ingekuwa msimamiaji maji ajua namna usimamiaji wa maji, tungekuwa hatuna tatizo. Ij'alni ala khazainil ardh, niachie, nijalie mimi ni katika wenye kusimamia kandi za ardhini. Kwa hiyo talabul imara, kutaka uongozi baada ya kuona kwamba pastahiki. Na mimi nakumbuka miaka ya nyuma iliyopita, baada ya kusongezwa na wengi katika walimu zangu, wakatuambia, bwana, sasa yastahiki na nyinyi mupiganie ukadhi, manake baadhi ya makadhi hawastahiki, ndio kweli, lakini nilikuwa siyataki mimi. Tukenda tukapigania, lakini yakawa yale yale, hustahiki wewe, hustahiki. Ule ambaye hastahiki huambiwa hustahiki, ule ambaye hastahiki ndo ambiwao. Hata kwenye dini kukawa kuna ubaguzi, kawekwa watu wende wakasomee ukadhi mbeeni. Tatizo ati huyu kizungu chake kiko tini, kwani mimi nitahukumu wazungu? Wewe una kizungu mno, Qur'ani utaisoma kizungu? Hiyo Qur'ani iandishiweni? Sasa ayuwao Kiarabu na ayuwao Kizungu, rahisi kuifahamu Qur'ani nyani? Wataka kizungu. Mimi mwambia hatuko South Africa, tuko Afrika swa. Wajua tatizo letu sisi wa Afrika, tumekubaliwa kutawaliwa mpaka kwenye lugha. Hela wewe mnene mimi ni Mwafrika, kisha ukiulizwa national language yenu nini? English. Sasa wewe Mwafrika? Wewe Mwafrika, national language ni Kizungu. Hela hungilika akilini? Wewe ni Mwafrika, national language yako ya Kiafrika. Kama ni Mnigeria, national language yako Kinigeria, kula hiyo Kinigeria lugha yao. Wallahi Nyerere alikubali kupata uhuru kisawasawa alipoweka national language ni nini? Kiswahili. Na leo ni nadira kumpata Mtanzania hajui Kiswahili, lakini we Kenya watele wasoi wa Kizungu tutele, na wasoi wa Kiswahili watele. Na ajabu, kisha wamekuja wakakubali, wakarealize kwamba iwe national language ni Kizungu, ni Kiswahili, lakini mpaka leo walioko kwenye ubunge hawajui Kiswahili. Sasa wewe ni waziri, kuna mawaziri wajua hawajui Kiswahili. Sasa haki ya kupambana na sisi na hawa wetu wa huku, badala ya kuzungumza na sisi Kiswahili kila siku utaona posti zao ni Kizungu. Sasa nyinyi wa posti ya Waamerika na Waingereza, watu posti ya sisi wapiga kura ni sisi tusaiwa Kizungu. Na wewe kila posti zako uandishe Kizungu. Hatukufahamu yewe. Wewe unena na nani? Mwambia unaona posti yangu? Sasa posti yako nione nini mimi? Na wewe umeandika Kizungu tu. Andika Kiswahili. Wewe si Mswahili.
Kwa hiyo kutaka uongozi sengine ya kulazimu wakati unapoona chombo huzama, lazima kuweko na watu wa kuweza kukiokoa. Wama ahwajana fi hadhihi alayam, hizi zama zetu twahitajia sana viongozi wa kutuokoa, maana hatukuzama, tumezamishwa. Na kila ukiangalia uona badala ya kufungua boya huenda kuongezewa nanga. Mwaliwa boya Hafidh, waliwa boya? Haya, kama uliwi Muidin boya waliwa? Haya, kuna kuwekwa boya na kuna kufungua boya. Ikiwa uliwi boya basi umewekwa boya. Ngawa tufunge maboya tuowe, wao tuzidi kutufungisha nanga. Subhanallah. Lakini iko siku Mwenyezi Mungu ataita nusra. Kutasimama watu wenye nia njema za kuokoa watu kisawa sawa, kiukweli, wawe hawana la nuridu minkum jazaan innama nut'imukum liwajhillah, lengo lao ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema qala ja'alni ala khazaini al-ardhi, nijalie mimi ndiye takuwa msimamizi. Kwa sababu gani? Asema inni hafidhun, mimi kwanza nina sifa hiyo, na hifadhi mali ya watu, na hifadhi uchumi wa watu, na hifadhi maendeleo ya watu. Kisha alim, na ni hodari kuisimamia ardhi itakavyo. Wenzetu hakuna mahala kwenye ardhi Mungu hajaiandikia ardhi ile siote. Kwa nini ardhi zetu ziote madhenge tu? We pita hii barabara ukitoka Malindi wewe mpaka Garseni tu ya madhenge. Kwa nini madhenge yaweze kumea isiweze kumea mahindi na nini? Ni kuifanyisha kazi. Mto wa Malindi wa kula hiyo Sabaki. Sabaki ni Kiswahili, Kizungu kula hiyo unaina Tana Athi River. Haya, kuna na ule mwingine ule wa Athi River na Tana River. Haya, sijui si Athi River hunu huwa wa Sabaki une Athi River. Mto ule humalizikia baharini. Mai yale yangekuwa yamekusanywa yakalimia mashamba yote pale. Ule wa Garseni mai wenyewe wale hawana mahala pa kunwa mai. Hela watu wa Garseni hawana mahala pa kunwa mai. Subhanallah. Hakungekuwa hakuna mito huko watu si wangekufa kabisa. Gawa na mtu enda kateka, ungekuwa hakuna, ungekufa ulimwenguni. Na ajabu, mimi nakumbuka viongozi walikuja mpaka pale walipokuwa baadhi ya viongozi wamewekwa kwenye agriculture, wakasema hapa tunataka kufanya irrigation, sijui irrigation na kule hiyo irrigation sio irrigation system, yani kama ile namna ifanywa Israeli, maji tunayo tele, lakini watu wakasema hey, mara tumepata viongozi, viongozi wetu wakunena tu. Angalia Yusufu maneno atakao kuyanena na uhakika wa vitendo atakavyokufanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea hapa, wakadhalika, hukumu ni hiyo hiyo, makanna li Yusufa fil ardh, tulimmakinisha Yusuf katika ardhi, yani tulimpa kituo. Yatabawwa'u minha haithu nasha, anatembea atakapo. Waambiwa Nabii Allah Yusuf alijenga nyumba kila sehemu, ikawa lazima ende kwa sababu makao anao. Leo kuna baadhi ya nchi mawaziri kuanzia apishwe mpaka amalize hajawahi kuzikanyaga. Yahi, tembelea uone zile ofisi za atendi kazi kisawasawa. Si wewe una ofisi zako kule? Ndo tembelea. Ilikuwa kama viongozi wetu ni kweli washartize waziri yoyote ni lazima aweko na kila wiki kwenye kaunti ana mkutano na watu wa kaunti pale, Tena kutaguliwe tabaka maalum maalum, aje aulizwe, wewe bwana, hii wizara yako hapa kazi yake nini? Hatuoni lolote sisi, yasaidia nini? Walazimishwe wale mawaziri, lazima watembelee kila kaunti, wakutane na watu wale wa kaunti, wamuulize, awaeleze. Hakuna. Hapa kuna watu ukimuuliza, wewe ushawahi wamjua waziri wa ardhi? Simjui. Wajua ardhi wa maji? Humjui. Hawana ile movement. Basi yeye ukezeke kwenye nena, tuna ofisi, ofisi hazifanyi kazi nyingine. Waziri wa barabara aje aambiwe, bwana, hii ndio kazi ya barabara, wizara yako ya barabara ndio ifanyao. Aambiwe, apelekewe picha barabara ya London, aambiwe angalia barabara iliyoko. Ha, mashallah, mnafanya kazi nzuri. Kazi nzuri ya kutumiana picha. Njoo kwenye field. Angalia Qur'ani yatuambiaje, wakadhalika makanna. Hukumu ni hiyo hiyo baada ya Yusufu kuomba ile nafasi, na sisi makanna li Yusufa yatabawwa minha haithu, aweze kwenda kila mahala atakapo, kila kwenye shida apate kujua hapa pana shida, mimi nimewekwa ni kutatua shida. Ni kweli yatatuliwa? Ni kweli wasaidiwa? Aweza akaja mbunge akaomba, bwana, tunataka sijui pesa za nini na kutaka kujenga briji. Kisha ukaja ukaona briji kutoka kwenye nyumba mpaka kwenye nyumba. Sisi huita kule kwetu huita nini? Kuna zile nyumba zimeshikana, wewe pita kwa tini hapo. Ha? Madaka. Pita kwa mwenye daka, mwenye nyumba hii na nyumba hii katikati, hii barabara wakatia boriti, huyu aweza kutoka huku akaingia huku. Wakadhalika makanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezee haya mambo hupatikana vipi, asema nusibu birahmatina man nasha. Siku zote elewa kaida hii, hutopata tabu. Hakuna apatao bila kutaka Mungu. Na aina nyingine ha? Yaitwaje? Mapitio bemuamu. Ala kulli hal, kaida hii ni jamani ni muhimu. Angalia Qur'ani hapa yetu ya kutoa utata. Mbona ndugu yangu, mbona awe yeye, mbona achaguliwe yeye, mbona apate yeye, mbona apendwe yeye, mbona asikilizwe yeye, mbona, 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 mbona. Mwenyezi Mungu atuambia. Atuambia vipi? Nusibu birahmatina man nasha. Sisi Mwenyezi Mungu ajizungumzia yeye. Siku zote rahma yetu humpa tumtakaye. Aya nyingine alituambia yakhtassu birahmatihi man yasha, humhusisha kwa rehema yake. Usimpige zita alohusishwa na Mungu. Wewe ulonalo tu, ya Rabbi mbarikie, nipe na mimi basi. Manake ukilalamika mbona ni yeye, mbona awe yeye, mbona apendwe yeye, mbona wewe utaumia kwa kulalamika, na ule haitomdhuru malalamishi yako, kwa sababu aliyepewa na Mungu mja hampokonyi. Sasa wewe ili usifadhaike, ili usihuzunike, ili usisimanzike, ili usishikwe na maradhi wala ugonjwa wa moyo, ni kusema ya Rabbi, ulowapa wabarikie, na sisi ambao hujatupa tupe. Nusibu birahmatina man nasha, lakini wala nudhi'u ajral muhsinin. Usifanye wema ukasema nimetenda wema umepotea. Ikiwa duniani hukupata mwenye kuutambua, ujue mbinguni uko mwenye kuubariki. Ndio ukaambiwa tenda wema kwa alio mwema na asokuwa mwema. Ukitenda wema kwa alio mwema, umetenda wema kwa alio mwema. Ukitenda wema kwa asokuwa mwema, umetenda wema kwa sababu wewe ni nani? Ni mwema. Sijui mmenifahamu hii kaida. Wewe mtendee wema, ikiwa lolo mtendea wema Ametambua ule wema, umemtendea wema, atambua wema. Ikiwa hakutambua yeye, ujue Mola la yudhi'u ajral, Mungu haupotezi ule wema. Na ikiwa uliomtendea wema hakutambua wema, tenda wema kwa sababu wewe ni nani? Ni mwema. Wala nudhi'u ajra almuhsinin. Ya salam. Ikiwa Mwenyezi Mungu atuambia la nudhi'u, hatupotezi, kwa nini wewe uone wema wako wapotea? Kwa nini ulalamike mmetenda wema, wema wangu umekwenda bure? Hukutenda kwa Mwenyezi Mungu, hukutenda kwa ajili yake yeye. Atendao yote kwa ajili yake yeye ana yakini kwamba akitendacho hakipotei. La nudhi'u ajra man ahsana amala, hatupotezi sisi wema. Alofanya wema, wema wake haupotei. Na ndio tukaambiwa albirru la yabla, wema hauozi, hauozi. Siku ya siku utakwenda kuona natija yake, ikiwa si duniani, kesho akhera. Hapa tukome insha Allah taala. Kesho tutaendelea kuelezea malipo gani ni bora. Mwenyezi Mungu anasema la nudhi'u ajra almuhsinin, hatupotezi malipo ya wenye kutenda wema. Lakini ni malipo gani ndio bora? Sasa ulipe malipo aina gani? Ulipe malipo wapi?
Hii ni Mtoro TV.